Wetu hatukuwa kama mlivyo nyinyi. Ninyi wanyonge kweli, nyinyi watu mnaogopa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ndugu Rais wa Yanga, Waziri Mwakyembe, Naibu Waziri Mavunde, Mkuu wa Mkoa, mjumbe wetu wa Baraza la Wadhamini Mama Fatma Karume, na wanayanga wenzangu, kwanza nashukuru sana kualikwa. Mheshimiwa Mkuchika aliniambia kwamba mlikuwa mnaandaa hafla hii na nilitaka na mimi nije kushiriki. Mliipanga wakati ambapo ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Nikasema mwezi wa Ramadhani itakuwa tabu kidogo, na sisi wengine tunatekeleza ile nguzo moja kuu ya Uislamu, lakini nashukuru baadaye mkabadilisha na kuja siku ya leo. Niombe radhi tu kwamba nilichelewa, maana nitakiwa nifike mie kuja kumpokea waziri mkuu, lakini nilikuwa Bagamoyo kwa na shughuli yetu pale ya kanisa letu pale, masista wetu wanasherehekea miaka 150 ya shughuli ya uinjilishaji. Kwa na mimi nilikuwa nimepewa heshima ya kuwa mgeni rasmi pale, na sisi ndio wazee wenyewe wa Bagamoyo. Ikikosekana shughuli ile haikamiliki, na nikikosekana kwa sababu ya shughuli ya Yanga mambo yatakuwa mabaya zaidi, na wanaweza wakaombea dua mbaya, Yanga ikafanya vibaya. Nawashukuru sana viongozi wa Yanga kwa kuandaa shughuli hii. Nampongeza sana Naibu Waziri Mavunde, nasikia yeye ndio hasa mpiga debe mkubwa. Jembe jembe au daruga, maana kwenye mpira kuna madaruga. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko na kuja. Huo ndio uongozi. Yako maneno mengi hapa, vijembe vijembe, lakini Waswahili wanasema ukubwa jalala. Na Yanga na Simba utani ni wa asili, kwa hiyo yavumilie vumilie tu, yataisha. Lakini la msingi ni kwamba sisi wote tuko kwenye taifa moja, na mkiwa kwenye uongozi wa serikali, kila timu inakuhusu.
Una dhamana, unatumia ushabiki wako wa mpira kukandamiza timu nyingine, kwa sababu hata wale wa timu isiyokuwa yako kiongozi wao ni wewe. Yanga oye! Nataka nimalize, ngoja. Kuna wakati Profesa Sarungi alikuwa waziri wa michezo. Kuna wakati Juma Kapuya alikuwa waziri wa michezo. Hao wote ni Simba kindakindaki, lakini hawakutumia nafasi ile kukandamiza timu ya Yanga, kwa sababu wangefanya hivyo ingebidi tumtafute waziri mwingine ambaye Yanga naye ashughulike na Yanga. Hatuwezi kufanya hivyo. Wewe sasa ndio waziri mkuu, sio mpenzi wa Yanga, sijui ni mpenzi wa timu gani, lakini najua sio mpenzi wa Yanga, maana ningekuwa mpenzi wa Yanga ningejua, maana Yanga tunajuana. Kwa hiyo kukubali mwaliko huu, umefanya jambo la ungwana sana. Kwa nataka tulitambue hilo, tumshukuru sana na tumpongeze sana, na naomba tusitumie nafasi hii jukwani kumpiga vijembe. Ngojeni kwanza atoke. Napoyasema haya mimi nimeyaishi. Simba kwanza mara mbili. Nilipokuwa waziri wa nishati Mmoja mzee Juma Salum, Mungu amrehemu, alikuja kwangu, alikuwa na mgogoro na mtu wao mmoja pale. Sasa nadhani walikuwa wamefanya mpango hivi, akahamishwa hapa Dar es Salaam, alafu akazunguka akaenda kuomba kazi mahali pengine ili asiende huko, ili ile bughudha aliyokuwa anawapa watu wa Simba hapa iwaondokee. Wanataka kununua kiwanja kule kule Mabwepande, hela hawana. Aden Rage, rais wa Simba, akaja kwangu, tunataka kupata eneo kule Mabwepande, tunatakiwa milioni 30, hatuna, unatusaidiaje? Nikamwambia milioni 30 nimepata. Uwanja wamepata, pesa ikatoka, kiwanja wamepata, sasa nasikia wanataka kujenga stadium. Na yasema haya kukumbushia, ni wajibu wa uongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umekuja hapa Yanga wanachangisha, toa. Na umfikishie ujumbe Mheshimiwa Rais, naye atoe. Na mimi nilichangia milioni 30 ndio Yanga Simba wakapata uwanja Mabwepande, sasa wanatamba. Sisemi lipeni kwamba na nyie mlipe, ila nawaombea Yanga mchango kutoka kwako na kwa rais. Wana Yanga wenzangu, nimefurahi sana leo kujumuika na nyie. Ni miaka mingi sana sijajishughulisha na shughuli za mpira wa Yanga. Ingawa kuna wakati fulani wapuuzi puuzi fulani wakawa wanasema unajua anapiga piga simu. Unajua watu wengine they are just stupid people. Wana akili ndogo, Waingereza wanasema small minds. Sijashughulisha, lakini zamani nilikuwa nashughulika sana. Tena sana. Huyo binti amesema mwaka 76. Mimi sikuwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga, lakini nimeshughulika sana na usajili. Kuna wachezaji wengi sana Yanga nimeshughulika nao mimi kuwasajili. Nakumbuka wakati mmoja marehemu sasa Celestine Sikinde ya kuwa mwanachama wa Yanga Hisia ya kuwa mwanachama wa Simba. Simba wanayo, Yanga haipo. Kama naongopa basi mimi siendi kwenye mpira, lakini naangalia kwenye majukwaa mle, kwenye majukwaa yale unaona Simba wamechangamka sana, Yanga baridi. Nyinyi mna matatizo gani? Mna nini? Hapana, hapana, hapana. Sio kuonewa. Hata wakati mlipokuwa mnashinda mlikuwa mchangamki. Msisingizie marefa, kwa sababu nazungumzia ule upande wenu nyie, watu kuchangamka, watu kuwa tu wana mgumo. Nini kinachowashinda? Sunday, wakati nyie mnacheza mpira Yanga ilikuwa hivi baridi? Hapana. Siku hizi mko baridi, ambayo ndio jambo ambalo nasema uongozi wa sasa lazima ulibadilishe. Mmepata uongozi mpya, na wapongezeni sana viongozi wapya. Leteni mabadiliko katika uendeshaji wa klabu. Mimi nimefurahi nimepata kupatikana uongozi mpya, kwa sababu kuna kipindi, unajua mimi Mungu ametusononesha ni hivi, yaani kuna kipindi nilikuwa napata tabu sana unapoitazama Yanga ambayo maisha yake yote ni klabu ya wananchi, ni klabu ya wanachama, imetaka kupata mwelekeo wa kuwa klabu ya mtu. Please. Nzuri watu, uzuri wenyewe mmechaguliwa baadhi ya watu mnaojua mchezo wa mpira. Maana kuna watu wanatafuta uongozi kwa ajili ya kupata umaarufu wao, sio watu wanaokereketwa na mafanikio ya hiyo timu. Mmeshinda analala usingizi, mmeshindwa analala usingizi. Huyu sio kiongozi wa Yanga. Mnaposhinda anabeba majani barabarani, mnaposhindwa analala saa 12. Mnyonge. Lakini mkimwona mmeshinda sawa, mmeshindwa sawa. Kuna kipindi tulikuwa na viongozi wa aina hiyo. Kwa usione na wenzako bwana, wewe Mwakalebela, You guys are great people kwenye dunia ya mpira. Najua mmeingia katikati, lakini sasa mna mandate yenu. Lakini pia wekezeni kwenye timu ya watoto. Victor Matatizo na Yanga ina matatizo. Kwa hiyo ombi langu kwenu nyinyi, hebu tengenezeni ubunifu wa kutengeneza mifumo endelevu ya kupata mapato ya uhakika ya klabu yetu. Jamani, nimesema sana na mimi sio mgeni rasmi, ila nimesema mgeni maalum. Hayo ndiyo yangu kama mgeni maalum. Nawatakia kila la heri, daima mbele, daima mbele, daima mbele.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.